Ikuangazie, maana yake ulipo upo kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walishawahi kuanzisha mambo makubwa lakini yameishia njiani. Kwa nini? Hawakujua ya kwamba kile kitu unachokianza ulikianza mahali gani. Biblia inasema wajengao pasipo Bwana wafanya kazi bure. Mungu ndiye nuru ya kung'aza kile ambacho unataka ukifanye. Yeye ni Alfa na Omega. Manake ni heri ukaanza naye, kisha yeye ukishindwa wewe, yeye analimaliza. Hajawahi kuishia njiani huyu Mungu. Ahadi zake ni za kweli. Hajawahi kudanganya. Akiahidi kukuponya, anakuponya kwa wakati wake. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. Amesema mimi ni Alfa na Omega. Nikilianzisha jambo lazima nilimalize. Amesema hawezi kumuona mtu mwenye haki akiangamia. Mtu mwenye haki watoto wake wakilala na njaa. Hello. Nuru ya Bwana ikikung'azia, mataifa watakufuata. Kuna wakati unaishi hata ndugu hawakutembelei. Ni kwa sababu nuru haijang'aa. Kuna nuru ya maisha mazuri. Kuna nuru ya heshima. Kuna nuru ya hekima. Kuna nuru ya upendo. Kuna nuru ya utajiri. Kuna nuru ya ufalme. Kuna nuru ya uongozi. Kuna nuru ya kitumishi. Kuna nuru ya ulezi. Yaani kuna watu Mungu akikuangazia nuru yake, kuna watu watakutafuta sawa sawa na kile kipawa ambacho Mungu amekupa. Ile karama ambayo Mungu amekupa. Kama amekupa karama ya unabii, mataifa watakufuata kwa sababu una karama ya unabii. Kama una karama ya upendo, mataifa yatakufuata kwa sababu una karama ya upendo. Jinsi Mungu alivyokubariki, alivyokumulikia nuru yake, maana yake mataifa yatakufuata jinsi Mungu alivyokujilia. Wana wa Israeli walipokusanyika mahali pamoja, Biblia inasema ghafla kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo. Manake Mungu akaanza kuajilia, Roho Mtakatifu akaanza kuajilia. Biblia inasema kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Manake Mungu wetu sio giza, Mungu wetu ni kitu kinachong'aa, Mungu wetu yeye ni nuru. Ikamkalia kila mmoja wapo, anasema kila mtu akaongea kwa lugha yake. Mungu akikung'azia nuru yake, utakuwa ni mtu mwingine. Utaongea lugha nyingine, utatembea mtembeo mwingine, utaishi maisha mengine, watu watakuona mwingine, sio yule tuliyemuona nyuma. Leo wamekuona maskini, Mungu akikubariki hawatakuita maskini, utakuwa na jina jipya. Nuru ya Bwana ikikung'azia. Leo wamekuona mgonjwa, wanakuita mgonjwa. Lakini Mungu akikuponya hawakuiti mgonjwa, wanakupa jina jingine. Leo wewe ni kichaa, watu wanakuita kichaa. Mungu akikung'azia nuru yake, wataacha kukuita kichaa, watakupa jina jingine. Mungu akikumulikia nuru yake, huwa anabadilisha na mfumo wa maisha yako. Amen. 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 Mheshimu Mungu kwa nafasi yake. Ni kweli binadamu una tatizo la kusahau. Sawa. Ni kweli binadamu shughuli za dunia zimekushika. Lakini neno linasemaje? Neno linasemaje? Mambo ya dunia hayana maana. Shughuli za dunia hazina maana. Hello. Kama mngalijua usingizi ni mafunuo ya kufa, msingelala.
Kama mngalijua kesho nakufa, usingeweza kulala, usingeenda kazini, usingetoka nyumbani, usingetoka kanisani, usingeacha ibada, usingeacha kumwomba Mungu, usingekuwa na kiburi cha uzima, usingekuwa na kiburi cha kudharau ibada au neno la Mungu, usingeacha kusoma neno la Mungu, usingeacha. Kama Mungu angekupa siri ya kifo, usingeacha. Hata biashara usingefanya, hata ndoa usingeifikiria, mali usingezifikiria, kazi usingeifikiria. Ungewaza kesho yangu, ungewaza kesho yangu itakuwaje. Nuru ikipotea, maana yake umepoteza kila kitu. Mwanadamu, nataka nikwambie, hili jicho unaloliona likifumba, mwili hauna kazi. Sema amen. Hili jicho unaloliona likifumba, mwili hauna kazi. Ujumbe unasema jicho langu. Andika jicho langu. Ujumbe utaandika jicho langu. Jicho lako liko wapi? Tutasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari wake ule wa 22. Nitasoma hadi wa 23. Nitasoma katika jina la Yesu. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Jicho langu. Hello. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Kiongozi wa mwili ni jicho. Mguu utapiga hatua bila wasiwasi kwa sababu jicho limeona. Mkono utashika kitu bila kuogopa kwa sababu jicho limeona. Mdomo utaweza kuongea kwa kujiamini kwa sababu nilichokiona jicho limeona. Mdomo utataja kile ambacho nimekiona, nina uhakika nacho. Lakini kama utakuwa jicho hauna, maana yake hautakuwa ni mtu mwenye kujiamini. Hata hatua utakayopigwa utasema ninadumbukia. Nuru yako imepotea. Nuru ya mwili ni jicho. Ndivyo ilivyo maisha ya Kristo. Sisi nuru yetu ni Kristo. Kama hutampokea Yesu, kama hautamwamini Yesu, maana yake unatembea gizani. Hatua yako inatembea gizani. Kama hautamwamini Mungu, maana yake hatua zako zipo gizani. Maisha yako yapo gizani. Nuru yako ni Yesu Kristo katika maisha yako. Kama hautamwamini Yesu, upo gizani. Maana amesema mimi ndiye nuru ya kweli. Mtu akija kwangu ameingia kwenye nuru. Sasa Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Jicho likiwa bovu, mwili wote unakuwa giza. Jicho lako ni nini kwenye maisha yako? Jicho lako ni nini? Kuna watu wanaishi maisha ya kutegemea biashara. Kuna watu wanaishi maisha ya kutegemea vipaji walivyopewa. Lile ndio kama jicho lako. Maana yake biashara unayoitegemea kama itakufa, utaingia kwenye utata. Mume unayemtegemea kama ataondoka, utaingia kwenye utata. Mke unayemtegemea kama ataondoka, utaingia kwenye utata. Mchungaji unayemtegemea kama jicho lako katika mambo ya kiroho, kama ataondoka, utaingia kwenye utata.
Ikiwa wewe mwenyewe hautalisafisha jicho lako, ambalo jicho hilo ni jicho la kiroho, jicho lenye nguvu, ambalo jicho hilo lenyewe linaona mambo ya gizani, linaona mambo ya sirini, linaona mambo yanayokuja. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Lile jicho la ndani linaanza kuyaona mambo ya mbele. Lile jicho la ndani linaanza kuona mambo yasiyoonekana kwa kawaida. Jicho linakupa taarifa. Kama jicho lako halitakuwa safi, maana yake mwili wote utakuwa gizani. Kama matendo yako yatakuwa machafu, maana yake mwili wako utakuwa gizani. Kama biashara zako zitakuwa ni chafu, maana yake wateja wako watakuwa. Usipothamini jicho unalolitegemea, utadumbukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua mpo hapa watu ambao ulishawahi kumtegemea mzazi, ulishawahi kutegemea familia, lakini toka ile familia ifarakane, toka baba afe, toka mama afe, toka mjomba afe, ambaye ndio aliyekuwa jicho kwenye familia, alipokufa familia ikatawanyika. Mnatembea mkiwa gizani. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri, alipofilisika, manake jicho lake ambalo alikuwa ametegemea lilipopigwa upofu, maisha yake yameharibika. Kuna mtu alishawahi kufa ambaye huyo kwako alikuwa ni kitegemezi, alikuwa ni kama jicho la maisha yako. Alipokuondokea kwenye maisha yako, ukapoteza tumaini. Hukuwa tena na tumaini la kuishi, hukuwa tena na tumaini la kufanikiwa. Biblia inasema jicho ni taa ya mwili, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa gizani. Basi ile nuru iliyo ndani, sasa kile ambacho kipo ndani, lile tumaini ambalo liko ndani, kama litakuwa lipo gizani, sio hilo giza, tatizo sio lile giza. Yaani nuru ikiwa imepoteza tumaini, yani ule mwangaza wako ukiwa umefifia, tatizo sio lile giza. Sawa sawa na taa iliyokaribia kuisha mafuta, haikusababishwa na lile giza. Hapana, ni kwa sababu imepungukiwa na mafuta, na ndio maana nuru inafifia, mwanga unafifia. Lakini kama utaongeza mafuta, maana yake ile taa itaongeza ile nuru, kutakuwa na mwanga mzuri. Yule aliyekuacha kama utamfuta kwenye maisha yako na ukaanza maisha mapya, ukajitengenezea maisha mapya, ukajitengenezea miundombinu mipya, manake nuru yako itakuwa njema kwenye lile giza unalopita, kwenye mapito unayopita, kwenye ziki unayopita. Kama baba alikufa akiwa kama taa yenu, akiwa kama jicho lenu, simama wewe ukasafishe lile giza, ikawe nuru kwenye familia. Tamani kufanyika kuwa nuru. Tamani leo wakufuate. Tamani leo wakusikilize. Tamani leo wakisikia jina lako waseme nuru yetu sasa imerudi. Tamani leo wakisikia sauti yako waseme nuru iliyokufa sasa imerudi. Achana na maisha ya gizani. Achana na maisha ya kusema mimi sifai. Achana na maisha ya kujiona mimi ni mtoto. Yupo kaka mkubwa. Mungu anasema nimekuita uwe nabii wa mataifa, usiseme mimi ni mdogo. Amekuchagua akiwa na maana yake. Wewe ndiye nuru ya familia, wewe ndiye nuru ya ukoo wako. Nani atawaokoa? Nani atawasaidia? Sema amina mahali ulipo. Usijikatie tamaa. Hicho kibiashara ulichonacho kifanye kuwa ndiye nuru sasa, ukitoe gizani. Kitengenezee maisha halisi. Tengeneza mfumo wa maisha. Tengeneza mfumo wa nuru yako. Toka pale gizani. Heshimisha Mataifa yakufuate, watu wakufuate. Aliye nuru yuko ndani yako. Aliye nuru yuko ndani yako. Kuna watu wanapitia mapito magumu, hata wakija kanisani wanaona ni usumbufu. Halo, sikiliza nikwambie. Mimi siwezi kutembea na imani yako. Siwezi kutembea na ujasiri wako. Siwezi kutembea na ujasiri wako. Siwezi kutembea nikiwa nimeibeba dhiki yako. Yupo Yesu aliyebeba dhiki zetu. Yupo Yesu aliyebeba ujasiri wetu. Anasema usiogope, niko na wewe nikuokoe. Yeye ndiye amebeba ujasiri wetu. Kama shida yako utaitupa kwa wanadamu, kanisa utaliona ni jumba la kawaida. Watumishi utaona ni watu tu wa kawaida ambao hawana kitu chochote. Lakini kama utamheshimu Mungu aliye ndani, utaheshimu mamlaka yake, utaheshimu sheria yake, wala hautatikisika kamwe. Sema amina mahali ulipo. Ni kwa sababu tumepoteza nuru ya maisha yetu. Kwa sababu tuliwategemea watu, walipotuangusha nasi tukaanguka. Biblia inasema na alaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Usiwe nyuma ya mtu mpaka aseme yeye na wewe ndo unasema. Usiwe nyuma ya mtu mpaka afanye yeye na wewe ndo unafanya. Jisimamie mwenyewe ili Mungu akusimamie. Kuwa kiongozi, tamani kuwa kiongozi ili uwaongoze wengine na wengine wajifunze kutoka kwako. Wewe ndio nuru inayong'aa katika familia. Sema amina. Matendo yako, maisha yako, ulimi wako, muonekano wako, mazingira yako, kubali kudharaulika, lakini tengeneza nuru iliyong'aa. Sema amen. Wiki hii ni wiki ya kuangazika. Wiki hii ni wiki ya kuangazika. Sema amen. Nuru yako, jicho lako ni nini? Kama jicho ni mume, liseme mahali hapa. Kama jicho lako ni biashara, liseme mahali hapa. Tia nuru mahali hapa. Kama jicho lako ni ndoa yako, iseme mahali hapa. Kama jicho lako ni huduma yako, iseme mahali hapa. Kama jicho lako ni elimu yako, iseme mahali hapa. Kama jicho lako ni kazi yako, iseme mahali hapa. Bwana, nitie nuru, nimepoteza nuru. Jicho langu halioni, biashara yangu haionekani, kazi sizioni, uchumi wangu umekufa, ndoa yangu sielewi, huduma yangu imekufa, ndani yangu ninatembea nikiwa nipo gizani. Pengine kuna watu hapa, anakuja mwanaume anakuambia kabisa, nataka nikuoe, na mnaanza mahusiano kabisa, lakini baadaye ile nuru inafifia, anakuacha tena kwa maumivu makali, au ghafla unajikuta unamchukia. Wewe ndo unapoteza lile tumaini. Yesu anataka akubadilishe. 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 Umetegemea wanadamu. Unawategemea wanadamu. Kifedha, uchumi, unawategemea wanadamu, lakini wanakuangusha. Yesu anataka akubadilishe. Yesu anataka akubadilishe. Ninapozungumza hivi, Kuna watu ninaona ndoa zao hazipo na amani. Kuna watu ninaona wenzi wao wanawavuruga sana. Kuna watu ninaona watu wanateseka kwenye ndoa zao. Wanajitahidi kufanya kila kitu lakini biashara zao haziwi sawa. Wanajitahidi kutengeneza miundombinu, hata kuwa na marafiki wengi ili wapate mawazo, hawapati mawazo hayo. Nuru yako imefifia. Kwenye ndoa yako nuru yako imefifia. Kwenye huduma yako nuru yako imefifia. Kwenye maisha yako nuru yako imefifia. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Kama jicho lako litakuwa bovu, maana yake mwili wako utakuwa gizani. Kama litakuwa safi, mwili wako utakuwa upo kwenye nuru inayoonekana. Ndoa yako ndio jicho lako. Uchumi wako ndio jicho lako. Huduma yako ndio jicho lako. Afya yako ndio jicho lako. Lakini watu wameharibu. Watu wanaharibu. Yesu anataka kubadilisha mwili wako. Yesu anataka ubadilishe. Hivyo ulivyo, Yesu anataka kubadilishe. Yesu wangu anataka kubadilishe. Umezarauliwa sana. Umeachwa. Ni kwa sababu upo gizani. Ni kwa sababu wamekufanya giza. Lakini mahali ulipo, nataka umuite Yesu. Mahali ulipo muite Yesu. Mwambie wewe ndiye nuru yangu. Ukiniacha, ukiniacha, hawa ninaowategemea wakiniacha, wewe ukiniacha, nitakuwa wa aina gani? Chukua nafasi, simama. Chukua nafasi, simama. Na wewe ambaye unanifuatiliza maombi haya kwa njia ya mitandao, haijalishi unaumwa, haijalishi una uvimbe, haijalishi una tatizo la aina gani, haijalishi umepoteza ndugu zako, mwambie Yesu, naomba unibadilishie haya maisha nilionayo. Yapo gizani, natembea kwenye giza, jicho langu ninalolitegemea limepigwa upofu. Haijalishi mume wako, ndugu yako, shangazi yako ndio unayemtegemea. Kama ni jicho lako, Bwana alisafishe lile jicho. Kazi, biashara, huduma, mwambie Yesu libadilishe. Yesu safisha lile jicho ninalolitegemea. Mwili wangu nataka kuingia mahali pazuri. Yesu anataka kusaidia. Funika macho yako unapozama rohoni, mpendwa. Unapofumbua macho, maana yake unaruhusu utawaliwe na mawazo. Zama rohoni, anza kuangalia maisha ulionayo, yapo nuruni ama yapo gizani. Anza kuangalia ndoa yako, ipo nuruni ama ipo gizani. Anza kuangalia biashara yako, ipo nuruni ama ipo gizani. Anza kuangalia maisha yako, anza kuangalia mahusiano yako, anza kuangalia mapatano yako, anza kuangalia unaishi vipi na watu, anza kuangalia maisha ulionayo, anza kuangalia afya yako, afya yako ikoje, jicho lako likoje, jicho lako lipo kwenye giza au lipo kwenye nuru? Nimepoteza tumaini Yesu, nimepoteza tumaini sasa. Mbele yangu ninaona giza limenitanda, giza limenizunguka. Haijalishi unayemwombea, haijalishi wewe mwenyewe, haijalishi umesimama kama jicho kwa huyo mtu unayemwombea, umesimama kama jicho kwenye familia, umesimama kama jicho kwenye ukoo, umesimama kama jicho kwenye biashara yako. Watu wakikuona wewe wameiona biashara yako, watu wakikuona wewe wameona huduma yako, watu wakikuona wewe wameona kila kitu kwenye maisha yako. Fanyika baraka, fanyika baraka, fanyika baraka, fanyika baraka, fanyika baraka. Mruhusu Mungu mahali ulipo, mruhusu tu Yesu mahali ulipo. Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Funika tu macho yako, endelea kumwambia Bwana nibadilishe, Bwana nibadilishe, jicho langu, jicho langu lipofu, jicho langu limepigwa upofu. Mwambie tu Yesu nibadilishe, Yesu nibadilishe. Haya maisha sio yangu, Haya maisha sio yangu, na kutegemea Bwana, na kukimbilia Bwana, na kuhitaji Bwana. Ni wewe peke yako mfalme, unastahili Bwana, unastahili Yesu, ni wewe tu mfalme, na kutegemea. Nimekataliwa, nimeachwa mimi, wamenidanganya, nimewategemea, jicho langu limepotea, jicho langu limepotea, tumaini langu limepotea. Sasa natazama giza, sasa naona giza, natembea kama kipofu, natembea kama kipofu. Yesu, nimekujia, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu. Niko peke yangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Na kutegemea wewe, na kutegemea wewe, kila ninachofanya wala hakifanikiwi. Yesu nakutegemea, Yesu nakutegemea, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu. Yesu nikumbuke, Yesu nikumbuke, nakutegemea Bwana. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, nimulikie, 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 nimulikie. Yesu wa Nazareti, nimepoteza, giza limenitanda, giza limenitanda kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Yesu nakuita, ng'aza taa yako, ng'aza taa yako. Wewe ni nuru, wewe ni nuru, wewe ni nuru. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu, njoo Yesu. Maisha nilionayo, maisha nilionayo, maisha nilionayo, maisha nilionayo, wala siyataki, wala siyataki. Nakuita Yesu. Mwite Yesu mahali ulipo, mwite Yesu mahali ulipo. Hayo maisha usiyapende, hiyo hali usiipende. Fanyika kwa nuru, hilo giza usilipende, hilo giza usilipende, huo upofu usiupende. Kataa mwenyewe, kataa mwenyewe, kataa mwenyewe, jikane mwenyewe. Mwambie Yesu, sitaki maisha haya ya gizani. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nataka niwe nuru, nataka niwe nuru, nataka niwe nuru, nataka niwe nuru. Matendo yangu, matendo yangu yawe nuru Bwana, yawe nuru Bwana. Wameharibu, wameharibu maisha yangu, wameharibu, wameharibu, wameharibu amani yangu, wameharibu, wameharibu, wameharibu furaha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nakutegemea, nakutegemea Baba, niwezeshe. Wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru yangu. Yesu nipeleke, Yesu nipeleke kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Omba mahali ulipo. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo, omba mahali ulipo. Mwambie tu Yesu, nataka nuru, nataka nuru kwenye maisha yangu, nataka nuru, nataka tumaini kwenye maisha yangu. Nimepoteza ile nguvu ya kiroho, nataka nuru ndani yangu, nataka nuru ndani yangu, nataka nuru ndani yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna badiliko linakuja, kuna badiliko linakuja, kuna badiliko linakuja, kuna nguvu mpya inakuja, kuna nuru mpya inakuja. Nuru inakukalia, nuru inakukalia, nuru inakukalia, nuru inakukalia, nuru inakukalia. Lile tumaini lililopotea, lile tumaini lililopotea, leo linarudi, leo linarudi, leo linarudi. Mwambie Bwana, rudisha nuru, rudisha nuru, rudisha nuru, nuru ya jicho ninalotegemea, nuru ya jicho ninalotegemea, nuru ya jicho ninalotegemea. Haijalishi ni ndoa, haijalishi biashara, mwambie tu Bwana, nuru ya biashara, nuru ya ndoa, nuru yangu. Baba rejesha, Baba rejesha, Baba rejesha familia yangu, ukoo wangu, amani iliyopotea, upendo uliopotea, umoja uliopotea. Yesu rudisha, Yesu rudisha. Mwambie Yesu, hapana, unaomba taratibu, unaomba taratibu. Mwambie tu Bwana, nataka nuru, nataka nuru, nataka nuru. Wewe ni nuru, nuru yangu Bwana, nuru yangu Yesu, nimulikie, nimulikie, nimulikie. Natembea gizani, natembea gizani, natembea gizani. Mwambie tu Bwana, nitoe kwenye giza, nitoe kwenye giza, nitoe kwenye giza. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maombi. Kataa lile giza, kataa lile giza, kataa lile giza. Giza lililokuficha, giza lililokuficha, giza lililokuficha, limeficha biashara, limeficha karama, limeficha uchumi, limeficha afya, limeficha watoto, limeficha ndoa, limeficha uzima. Mwambie tu Yesu, nataka nuru, nalikataa giza, nalikataa giza, nalikataa giza. Giza lina magonjwa, giza lina magonjwa, Giza lina magonjwa, giza lina laana, giza lina laana, giza limebeba hukumu ya maisha. Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa maisha ya gizani. Chukua hatua, chukua hatua, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale. Kataa giza, kataa giza, kataa giza, kataa giza. Chomoka mashimoni, mashimo ya giza yaliyokuteka nafsi yako, yaliyoteka mwili wako, yaliyoteka fahamu zako. Chomoka mwanangu, chomoka mwanangu, ile milima ya gizani, chomoka, poromoka, chomoka, poromoka, chomoka, poromoka, chomoka, poromoka, chomoka, poromoka kwa damu ya Yesu. Wewe ongeza bidii, ongeza bidii. Giza ni nene, toroka giza, toroka giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoka, chomoka kwenye giza lao, giza la uchawi, kwa jina la Yesu. Chomoka gizani, chomoka gizani, chomoka gizani. Giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie. Wachawi wa gizani, waganga wa gizani, majini ya gizani, chomoka, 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 chomoka kwenye mapango yao, kwenye mapango yao, kwenye mapango yao, mapango ya giza. Jicho langu ninalotegemea, jicho langu ninalotegemea, kwa damu ya Yesu nalichomoa gizani, chomoa gizani, chomoa gizani, chomoa gizani. Hazina yako chomoa gizani, hazina yako chomoa gizani, hazina yako chomoa gizani, pesa yako chomoa gizani, uchumi wako chomoa gizani, jicho lako chomoa gizani. Chomoa mwanangu, chomoa afya yako, chomoa uzima wako, chomoa mume wako, chomoa ndoa yako, chomoa mume, chomoa mke, chomoa afya, chomoa ndugu, chomoa rafiki kwenye lile giza kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii, ongeza bidii, chomoa, chomoa, chomoa biashara wameifukia pale gizani. Ongeza bidii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nachomoa kila kwenye giza kwa jina la Yesu. Nachomoa sasa, nachomoa sasa zile roho zote za gizani zilizokamata uchumi wangu, zilizokamata mafanikio, zilizokamata karama yangu, zilizokamata huduma yangu, zilizokamata upendo wangu, zilizokamata maisha yangu. Hapana, chomoa, chomoa, chomoa leo, nachomoa, nachomoa kwa jina la Yesu. Kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu, kipaji, kipawa, huduma, chomoa mwanangu, chomoa mwanangu kwa jina la Yesu. Usikubali elimu yako, elimu yako, chomoa wewe, chomoa wewe kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Haijalishi umelazwa kitandani, mwambie Bwana, nachomoka, nachomoka, nachomoka kwenye giza la mauti, nachomoka, nachomoka, nachomoka kwenye giza la magonjwa, nachomoka, nachomoka, nachomoka kwenye giza la ukichaa. Chomoka wewe, chomoka wewe, chomoka wewe, chomoka wewe kwa damu ya Yesu. Kimbilia nuru, kimbilia nuru, kimbilia nuru, kimbilia nuru, nuru ya uzima, nuru ya uzima, nuru ya uzima. Kimbilia nuru, kimbilia nuru, kimbilia nuru, nuru ya uzima. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, nakuhitaji, nakuhitaji Yesu we, nakukimbilia. Tembea hapa na pale, tembea hapa na pale kwa jina la Yesu. Komboa chochote, komboa chochote, komboa akili yako, komboa fahamu yako, komboa afya yako, komboa, komboa, komboa watoto wako, komboa familia yako iliyoibiwa, walioibiwa, komboa mwanangu. Giza nalikataa, nachomoka, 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 nachomoka. Giza la wachawi, giza la wachawi, giza la wachawi linaniachia, linaniachia, linaniachia. Giza la uganga linaniachia, chale zao walizochanja gizani, achia, achia mipango ya giza, mipango ya giza leo inaondoka, leo inachomoka, leo inachomoka, leo inachomoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninachomoa sasa, ninachomoa sasa magonjwa yote ya gizani niliyopatwa, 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 niliyopatwa kwa jina la Yesu. Chomoa wewe. Haya, ita nuru, ita nuru, nuru halisi, nuru halisi kwenye maisha yangu, nuru halisi biashara yangu, njoo kwenye nuru, uchumi wangu, njoo kwenye nuru, huduma yangu, njoo kwenye nuru, afya yangu, njoo kwenye nuru, njoo, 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 nuru halisi, njoo Yesu Kristo, njoo, mulikia biashara, mulikia biashara, mulikia biashara, mulikia uchumi, mulikia fedha, mulikia Bwana maisha yangu, toa, toa, toa vilivyo gizani. Yesu njoo, nuru yangu njoo, nuru yangu njoo, nuru yangu njoo, taa ya jicho, taa ya mwili, taa ya mwili, taa ya mwili, jicho langu, jicho langu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Baba nakutegemea. Jicho langu, jicho langu, jicho langu, jicho langu, nakuita sasa. Njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru, njoo kwenye nuru. Kataa upofu, kataa upofu, kataa upofu, kataa upofu, upofu wa jicho. Wengine wanaugua macho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wagonjwa wa macho ninawaponya kwa damu ya Yesu. Haya sasa, funguka, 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 funguka. Kamata jicho lako, kamata jicho lako, kamata jicho lako. Uliishi kuona mabaya, uliishi kuona mabaya, leo utaona mema, leo utaona mema, leo utaona mema, leo utaona mema, leo utaona mema. Uliishi kuona mabaya, leo utaona mema. Kamata jicho lako, kamata jicho lako, kamata jicho lako. Uliona mabaya, leo utaona mema, leo utaona mema, leo utaona mema. Uliona maskini, leo utaona tajiri, leo utaona tajiri. Uliona mambo yasiyofaa, leo utaona mema kwa damu ya Yesu. Haya sasa, funguka jicho, funguka jicho, funguka jicho, funguka jicho, funguka jicho kwa damu ya Yesu. Unaomba taratibu, unaomba taratibu. Yesu nisaidie. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimepigwa pofu, chochote ambacho kimepigwa pofu, hakionekani, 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 kipo gizani, kipo gizani, kwa jina la Yesu. Leo natia nuru, leo natia nuru, leo natia nuru, leo natia nuru kwa damu ya Yesu. Tia nuru kwenye uchumi, tia nuru kwenye biashara, tia nuru kwenye elimu, tia nuru wewe mahali ulipo, tia nuru mahali ulipo, peleka nuru kule kijijini, peleka nuru, nuru ikang'ae, nuru ikang'ae, nuru ikang'ae kwenye familia, kwenye mashamba, kwenye uchumi, kwenye maduka. Nuru yako, nuru yako, nuru yako, nuru yako, nuru yako. Fanyika nuru, fanyika nuru. Tuma kijijini, tuma kijijini, tuma kijijini. Nuru ya uchumi wa kijijini, nuru ya uchumi wa kijijini, mashambani. Yesu mulika, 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 Yesu mulika. Tuma kijijini wewe kwa jina la Yesu. Tuma kijijini, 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 mashariki, magharibi. Natuma nuru, natuma nuru, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana ing'ae ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii, ing'ae kwenye uchumi wangu, kwenye karama, kwenye vipawa, kwenye vipaji. Yesu ning'aze, Yesu ning'aze familia yangu, Yesu ing'aze kule kijijini, kule kijijini, kule kijijini, ndoa yangu Yesu ing'aze. Hey, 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 biashara yangu Yesu ing'aze kwa damu ya Yesu. Nakutegemea Yesu, nakutegemea kwa jina la Yesu. Baba nakutegemea, ng'aza Bwana, ng'aza Bwana, ng'aza Bwana, ng'aza Bwana, ng'aza Bwana, mwili wangu, mwili wangu, ng'aza Yesu, sionekane. Baba nakuhitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, walipokukamata kwenye giza, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa, wanakuachia sasa kwa damu ya Yesu. Wanakuachia sasa, wanaachilia walichokishika kwenye giza, wanaachilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu Kristo wa Nazareti, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie, giza liniachie. Baba nakutegemea, ng'aza nuru sasa, ng'aza nuru sasa kwenye maisha yangu nilipokuwa ambapo sionekani. Baba nataka kuonekana kwa jina la Yesu. Yesu we, Yesu we, Yesu we, njoo Bwana, njoo Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali uliponyosha mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema e Bwana Yesu, Ninachomoka kwenye giza. Ongeza sauti yako, sema ninachomoka kwenye giza. Giza nene waliloniteka kuanzia sasa, sema nuru njoo, nuru njoo kwa damu ya Yesu. Namulika nuru sasa kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano. Sema Bwana Yesu, naita nuru halisi, naita nuru halisi katika roho yangu, katika nafsi yangu. Sema nuru njoo, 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 nuru ya uzima, njoo, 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 nuru ya uzima, njoo, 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 nuru ya amani, njoo, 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 nuru ya ndoa, njoo, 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 nuru ya karama, njoo, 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 nuru ya afya, njoo, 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 nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu, njoo, njoo, niangazie, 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 nuru ya uzima, nuru ya uzima, njoo, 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 njoo. Nuru ya fedha, ita nuru ya fedha, ita nuru ya fedha, ita nuru ya fedha, nuru ya uchumi. Njoo, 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 njoo. Tayari, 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 tayari. Ongeza bidii, ongeza bidii. Ongeza bidii mahali ulipo. Ita nuru ya uzima, ita nuru ya uzima. Njoo, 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 njoo. Nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu, nuru yangu. Ita, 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 ita. Ni wakati wa kuita nuru, wakati wa kuita nuru, nuru iliyopotea, nuru iliyopotea, nuru iliyopotea, nuru iliyopotea kwa jina la Yesu. Ita mwanangu, ita mwanangu, ita mwanangu, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Njoo, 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 njoo. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nyosha mikono yako juu. Yesu anataka kurudisha uhai, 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 uhai. Nataka mahali ulipo unayenifuatiza, unataka kuinuka ukiwa mzima, unataka kupona ugonjwa wako, unataka kurudishiwa hatima ya maisha yako, unataka ndoa yako iwe na nuru, unataka Yesu akupiganie. Mahali ulipo, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, popote unaponisikia, nyosha mikono yako juu. Nataka tumuite Yesu. Mwite Yesu maishani mwako. Mwite Yesu maishani mwako. Atue kama radi, atue kama radi. Sema Yesu. Ongeza bidii ya sauti. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa. Ingia ndani yangu, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye maisha yangu. Sema Yesu, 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 Yesu. Njoo, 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 Yesu, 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 njoo, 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 njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye maisha yangu, njoo. Ita, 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 mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, njoo, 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 njoo. Anashuka, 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 anashuka. Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo. Tayari ameshuka mfalme wa enzi, mfalme wa enzi ameshuka. Mfalme wa enzi ameshuka, mfalme wa enzi ameshuka, anabadilisha mambo, anageuza mambo, anageuza mambo, anageuza mambo. Ameshuka na nguvu zake, ameshuka na nguvu zake, ameshuka na nguvu zake, ameshuka na nguvu zake. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi, ameshuka sasa, ameshuka sasa. Hey, nimekuona, hey, nimekuona, hey Yesu nimekuona, Yesu nimekuona. Mgonjwa anapona, gonjwa linaondoka, tatizo linaondoka, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa. Asante Yesu, asante Yesu, unabadilisha maisha, unabadilisha maisha. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Ugonjwa unapona, ugonjwa unapona, uvimbe unaondoka. Yesu, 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 nimekuona, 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 nimekuona. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, nakupenda. Asante Bwana, umenizilia, umeacha kiti chako cha enzi. Yesu we, Yesu we, mwite Yesu, mwite Yesu. Mwite Yesu kwenye maisha yako. Mwite Yesu kwenye maisha yako. Mwambie Bwana njoo uniponye. Mwambie Bwana njoo nitendee. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana nitendee. Mwambie Bwana niokoe. Mwambie Bwana nihamishe. Mwambie Bwana nipe nuru. Mwambie Bwana nataka nuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba nakutegemea kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Mimi mwenyewe siwezi, nitaingia gizani. Usiniache Bwana, nakutegemea ndani ya wiki hii. Nataka nuru yako, nataka nuru yako. Nipe nuru Bwana, nipe nuru Bwana, nipe nuru Bwana. Bwana Yesu we, Bwana Yesu we, Bwana Yesu we, Bwana Yesu we, Bwana Yesu we. Wabaya wamenitenda mabaya, nataka nuru yako, nataka nuru yako, nataka nuru yako. Yesu wa Nazareti, Baba nakutegemea. Yesu wa Nazareti, Baba nakutegemea. Mahali ambako unaumwa kamata, mahali ambako unaumwa kamata, mahali ambako unaumwa kamata, kamata mahali unapoumwa, haijalishi umelazwa. Kwa jina la Yesu. Haijalishi umelazwa hospitali, haijalishi upo nyumbani, kamata mahali unapoumwa, kamata mahali unapoumwa. Yesu ameshuka sasa, Yesu ameshuka sasa. Haya tetemeko, haya tetemeko, haya tetemeko, haya tetemeko. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka, unalamba wagonjwa, unalamba uvimbe, unalamba kila aina, kansa ya damu, kansa ya damu, kansa ya damu, uti wa mgongo, miguu kuwaka moto, kwa jina la Yesu. Yesu we, Yesu we, nakuhitaji Baba, niponye Baba, mponye, ponya yule mtu, ponya uvimbe wake, ponya kansa, ponya kansa, ponya kansa, ponya UTI, ponya Bwana Yesu, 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 ponya Bwana Yesu. Uzima unakujilia, kamata mahali unapoumwa, uzima unakujilia, uzima unakujilia. Hey, pokea uzima. Nuru inang'aa sasa, nuru inang'aa sasa, nuru inang'aa sasa. Vinaachia uvimbe tumboni, mfumo wa uzazi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, nguvu inashuka. Kamata mahali ambako unaumwa. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi ni mgonjwa, umelazwa hospitali, umelazwa hospitali, kansa ya ngozi, kansa ya ngozi, fangasi sugu. Yesu damu yake inanena, Yesu damu yake inanena mema, Yesu damu yake inanena mema. Pigo, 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 pigo juu ya huo ugonjwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu. Kansa na fangasi, kansa na fangasi kwa damu ya Yesu, fangasi sugu. Yesu wa Nazareti, jina lake linatenda, jina lake Yesu linatenda kwa damu ya Yesu. Yule maiti, yule maiti, yule mgonjwa anainuka, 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 anainuka.
Yule kichaa anainuka, anafunguka, anafunguliwa. Yule kilema anatembea, yule kiwete anatembea, kilema anafunguliwa, kilema anafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu wa Nazareti amekuja, amekuja na nguvu zake. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Peleka moto pale, peleka moto uzima, peleka moto uzima. Baba, nahitaji neema ya uponyaji kwa watu wako kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, Baba nirudishe ile nuru yangu, ile nuru yake iliyopotea. Yesu wa Nazareti, Yesu. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Kuna ganzi unaiona kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye mwili wako. Kuna tetemeko unaliona kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye mwili wako. Yesu ametua. Hiyo nguvu ni Yesu. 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 Yesu wa Nazareti. Sema nao Bwana. Sema nao Bwana. Sema nao Bwana. Sema nao Bwana. Kamata kifua chako. Mwambie Yesu. Sema Yesu, nisaidie. Sema Yesu, nibadilishe. Sema Yesu, ningazie nuru yako. Nataka ning'ae. Nataka ning'ae. Magonjwa haya nayakataa. Nakataa ugonjwa huu. Nakataa. Nakataa kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Ponya roho yangu. Ponya familia yangu. Ponya ndoa yangu. Ponya watoto wangu. Ninayo mahusiano. Uniponye Bwana. Nafsi yangu. Ponya maisha yangu. Ponya na magonjwa haya. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu. Unitengeneze. Unipe nuru. Nikaangaze. Mataifa wakanifuate, wakaione nuru yangu. E Yesu, nimekupokea. E Yesu, nimekupokea. Wewe ni nuru yangu. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniangazia nuru. Sasa nang'aa, sasa nang'aa katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Waweza chukua nafasi ya kiti chako. Wiki hii ni wiki ya kuangaza. Mahali ambako ulikuwa gizani utakwenda kuwa nuruni kwa jina la Yesu. Leo ni siku yetu nyingine ya maombi yale ya siku tatu ambayo tunamaliza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu kwenye ibada, usiache kuhudhuria ibada, usiache kuhudhuria maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu kwa bidii ndipo utakapomuona na utajiri na haki uko mikononi mwake. Maombi ni nguvu nyingine, ibada ni nguvu nyingine. Sema amina. Wakusanyikapo wawili watatu na Mungu yupo katikati yao. Hiyo ni nguvu ya ibada. Shiriki ibada ya kesho Ijumaa saa 10:30 hadi saa 12 ukiwa umefunga, lakini pia uko na maombi ya kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru ya kung'aa. Nilisema andika ombi moja tu, unataka Yesu akuangazie wapi? Bartimayo kipofu tulimuona akiwa kipofu, lakini pia tulimuona akiwa maskini ombaomba. Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie kitu gani? Sio wataka nikufanyie vitu gani. Kuna jambo moja Mungu akikutendea, mengine yanafuata neema ya ile jambo ulilotendewa. Sema amina mahali ulipo. Ombi moja, Ijumaa tunamaliza. Njoo ibadani saa 12 utamaliza yale maombi ya kufunga. Kwenye ile ibada utakapohudhuria kesho, utakuja ukiwa umefunga. Saa 12 utafanya maombi hapa ya kumshukuru Mungu katika yale maombi. Halafu saa 1, saa 2 utaniletea yale maombi uliyoandika.
Nitakupa maelekezo kesho tunamaliza vipi na yale maombi Jumapili. Siku 7 za kuangazika. Kitabu chetu ni Isaya sura ya 60 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Tutasimama hapo. Biblia inasema ondoka ukaangaze, maana nuru yako imekujia. Wiki hii utaondoka ukiwa ni mtu mwingine. Sema amina mahali ulipo. Nakwambia uwe na mwanzo tu, ukipata mwanzo utakuwa ni mtu mwingine. Biashara yako itang'aa, uchumi wako utang'aa, huduma yako itang'aa, sura yako itang'aa. Yesu alibadilika sura, na wewe utabadilika sura. Utakuwa ni mwenye utukufu, utang'aa kama taa. Sema amina mahali ulipo. Usisahau kuwa ibada Ijumaa kesho, uwahi. Nyosha mkono wako nikabariki neno la leo na maombi ya leo. Na wewe ambaye una mgonjwa, ninapoenda kutoa unabii huu, ukifika nyumbani tabiri uzima, sio kifo wala kuzidiwa kwa mgonjwa. Tabiri uzima wa milele. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako uliyotupa siku ya leo. Hata watu wako wamelisikia neno lako, wamesikia maombi. Bwana Yesu, wewe ndiye nuru yetu. Tumekukimbilia ukawe nuru halisi katika maisha yetu. Hata sasa tunauona utukufu wako, nasi tunanyosha mikono yetu tukiwaombea wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki katika madhabahu yako kwenye maombi haya. Lakini pia Bwana, tunatoa mwaliko siku ya kesho Ijumaa kwenye ibada. Roho Mtakatifu, tunaiomba neema yako. Baada ya ibada, yapo maombi tutakayoendelea nayo siku ya kesho. Bwana Yesu, tunaomba ututie nguvu. Tunayakataa majaribu, tunakataa vikwazo vya shetani, tunakataa kila aina ya maharibiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, utungaze nuru tunapotoka hapa, tukaione nuru yako tunapotembea, hatua zetu zikakanyage kwenye nuru. Masomo yetu, mitihani tuliyofanya, Roho Mtakatifu, tukawe vichwa wala sio mkia. Tunakataa kurudi nyuma, na Bwana ukatuchagulie mahali ambako umetutengenezea. Ni katika jina la Yesu Kristo, utupe amani, uwape amani, utujalie neema, uwajalie neema. Uwakumbuke na wengine wasio na kazi, wape kazi. Wanaolia uchumi, Bwana uwakumbuke. Kwa damu ya Yesu Kristo, wanaopanga kuaibika, Bwana ukawape heshima. Tunaifuta aibu ndani yao, futa aibu ndani yetu. Magonjwa yote tunayakataa. Wafu Bwana wakafufuke, vilema wakapone, viwete wakapone, wagonjwa wakafunguliwe, waliofungwa na vichaa wakafunguliwe. Yesu Kristo wa Nazareti, utufanye kuwa nuru popote tunapokanyaga nyayo zetu, ukatufanye kuwa nuru. Tupe mamlaka yako, ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Pigie Yesu makofi mahali ulipo.